Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Wapenzi watazamaji wa Planta Media, basi kwamba Dr. Planta leo nimeamua kuwarudia watu wangu, maana wamemisi hivi vitu sana na wanaona kama nimewatupa hivi. E bwana, ili mnaloliona hapa linaitwa tikiti maji. Kuna ya aina mbili, kuna haya ya kizungu alafu kuna yale ya tunaweza kusema ya Kiswahili. Hili la kizungu, kwa nini nimetumia hili la kizungu? Hili la kizungu ni kwamba lina maji mengi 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 na tunda zake ni laini kama ambao wengi washae kulitumia. Na kinachofuata ni kuwa tuna kifaa chako kama kisu kama hiki ambacho ni kikali na kisafi, umeona. Na pia unachotakiwa kufanya kuwa na hii kahawa tunaita pure coffee. Nadhani wengi mnaijua hii kahawa, hii inaitwa Africafe na imetangazwa sana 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 na vitu vingi tu ambavyo vinaonyesha pia. E bwana, kwamba nisikucheleweshe, kwamba unabidi tu uwe na tikiti lako ulioshe vizuri kama mimi nilivyokuwa hapa safi, na usishangae labda kuona hapa katikati ya meza hamna kitu chochote, hapana. Kwamba kisu chako pia kiwe kisafi, uwe umekiandaa vizuri kabisa. Na utachokuja kufanya, utachukua hii kahawa utaifungua kidogo, nadhani kama unavyoiona hivyo, na utaichota kama hivi kiasi kidogo, utaiweka hapa, nadhani unaona hivi. Na pia utachukua tikiti lako kipande kidogo tu, kipande kidogo sana, yani sio ule kubwa, kwa sababu nimesema hili lina maji mengi mengi mengi. Basi kwamba kwa sababu kahawa yako imeweka kidogo, na hili ni zoezi utafanya kwa siku tu 6 peke yake. Kama utafanya, kama utapenda utafanya kwa asubuhi na jioni, au utakuwa unafanya ukipata muda. Mara nyingi sana utabidi ufanye ukirudi tu kazini, ufanye hivi afu upumzike. Na vile vile kwamba nasemaje, kwa sababu ukirudi kazini upumzike kidogo, kwamba hata unapoingia katika mechi yako sasa, kwamba utaona haya matokeo. Na hii nzuri, dawa hii huwa haisubirii siku ngapi wala siku ngapi, huwa tu yanaleta majibu ndani ya nusu saa au lisali moja, lakini kwamba hii hali itakukava kabisa, usishindwe kabisa kutumia hii kitu. Baada ya siku 6 utakuwa hauna haja tena ya kutumia hivi vitu. Basi kwamba moja kwa moja naomba uniangalie ninachokifanya. Itabidi nimekwambia ni kipande kidogo tu ambacho kama mimi hapa nakitumia, nadhani kama unavyoona hapa kama hivi, nimetumia tu kipande kidogo sana, kidogo kidogo kidogo. Basi kwamba kama utataka kutumia tu tikiti lako, basi utaanza kula tu tikiti, alafu then kile kipande chako cha mwisho ambacho utahisi hiki ni kila nitashiba kama hiki, utaamua. Hakikisha pia mikono yako ni safi, ndio utaamua kuipaka ile kitu. Lakini usichukue tikiti kubwa ukapaka, hii itakuwa diluted na kila kitu. Basi unachukua kufanya tu kwamba utachukua dawa yako hii, nasema dawa kwa sababu mchanganyiko unaokwenda ni unakwenda kutibu. Utachukua hii kahawa utakuwa unaipaka kama hivi. Unaona nadhani inavyoyeyuka katika hili tikiti, na ndio maana nikasema kwamba tikiti lisiwe kubwa. Umeona? Nadhani unaona vizuri kabisa jinsi hii inavyopoteana hapa. Nadhani inajionyesha. Utapaka vizuri vizuri kabisa, na hakikisha pande zote umepaka ili kidogo iweze kuingia. Na baada ya hapo utaliweka pembeni ili hii kahawa iweze kuingia ndani ya tikiti. Na hii kitu utakiweka kwa muda wa dakika 5. Yaani nimesema kabisa dakika 5 utaweka hii kitu. Na kabla ya kuanza kula hii kitu, hakikisha umekunywa maji ya kutosha zaidi ya lita 1. Nadhani nikisema lita 1 wengi mnaelewa, ama yale maji naweza nikasema maji ya 700 kama sikosei, mtaani wengi wanauza kama hivyo, lakini nadhani kwa kutumia nyumbani kwako utajikadiria lita 1 ni kiasi gani. Utakunywa maji mengi, utakunywa kabisa. Hii inasaidia nini? Kwamba ikifika kule ili isimeng'enywe au isizulike na hizi asidi zilizokuwa mwilini, kwamba yale maji yanasaidia kusukuma uchafu mwingi, yale maji yanasaidia kuondoa asidi ili ikifika ifanye kazi. Alafu kitu kingine ambacho hutakiwi kusahau kabisa, kikubwa kikubwa kikubwa, kwamba unaona hili tikiti ambalo hapa na kuelekeza, kwa sababu bado nasubiria dakika zangu zile 5 ili ziendelee, lakini kwamba nachukua kufanya, naona tikiti lako limeanza kubadilika rangi kama unavyoona hata kwenye rangi nyeupe hapa inabadilika fulani hivi, nadhani unaliona, na harufu ya kahawa itaanza kusikika vizuri kama inachemshwa hivi, kama inachemshwa fulani hivi. Basi kwamba ukishaona imeingia yote, unachotakiwa kufanya, hizi tunda hutakiwi kuzitoa, hutakiwi kuzitoa hizi tunda. Na hii kitu pia tunashauri kwa mtu ambaye anahitaji kufanya afu then ana tumbo la kuhara, au mara nyingi sana hii kwanza inatumika kwa wadada na wamama, ila kwa wadada naweza tu nikakupa juu juu kwamba wadada unachukua kufanya ni kumenya hili na tunda zake unazitia kwenye blender, na ukishazitia kwenye blender utalisaga. Umeona? Lakini kwa wanaume tutafanya kama hivi. Tutafanya kama hivi, tutasubiria kwa muda wa dakika 5, alafu baada ya hapo ndipo tutaanza kula. Ndipo tutaanza kula. Basi mpenzi mtazamaji, naweza nikasema kwamba maandalizi yetu naona hili liko tayari kabisa na liko vizuri kama unavyoiona kwamba kila sehemu hapa ishajaa vizuri kabisa, ishajaa vizuri kabisa. Na hakikisha imefika dakika 5 kweli, kwa sababu tunasema kila tikiti lina dakika zake. Basi katika hatua za ulaji sasa, usifakamie kama unavyojua wewe ukafakamia. Na nasema usifakamie kwa sababu gani? Endapo utapokuwa umekula kwa mdomo wa kawaida, ina maana utangata hapa hapa hapa, hiki kipande si kidogo, ina maana kitaingia chote kinywani. Sasa kama kikiingia chote kinywani, unachotakiwa kufanya kwamba utakuwa umenyonya hizi zote kwa wakati mmoja. Hizi nazo zinabidi ziingie taratibu kabisa. Kwa hiyo utatakiwa kufanya kwamba utatumia kisu chako ambacho nilikwambia kisafi kama hivi, utaanza kukata hiki kipande chako hapa. Utaanza kukata kipande chako kama hivi taratibu, vipande vidogo vidogo. Hii haihitaji muda sana, na kama unavyoona kama hiki hapa ambacho kimetokea hapa, umeona? Naomba niwaonyeshe. Ukiona hiki kipo vipi, kwamba huku chini ina maana hakuna, huku pembeni pia hakuna, ina maana ipo upande huu na huu peke yake. Basi kwamba unaweza ukakila kama ninavyokula mimi, ili ujue kama dakika 5 zako zimefanya kazi vizuri. Katika jinsi unavyotafuna utasikia yani ladha hii ya utamu, namaanisha tikiti na ladha ya sukari. Hii ladha ya sukari imetoka kabisa, na kinachofuata ni ladha au flavor, naweza tukasema kwamba ni ya kahawa, lakini maji yalobaki ni ya tikiti tu, na yana uchungu fulani hivi ukiangalia vizuri kabisa, na utakula taratibu kimeza kile. Nimekwambia usitoe tunda. Umeona hizi tunda hazina madhara sana katika nani yako, na mara nyingi tunda hizi za tikiti usizidharau, au tunda za maboga hutakiwi kuzidharau kabisa kabisa. Yaani naendelea kusisitiza, nadhani kuna video zangu nyingi za nyuma nishaelezea kazi ya tunda za maboga, na kama hujai kuziona basi tafuta hizo video, utazielewa vizuri kabisa na jinsi gani zinasaidia. Basi tunda za tikiti pia nazo ni nzuri zaidi, ni nzuri sana, kwamba zikiwa hivi mbichi au zikiwa zimekaushwa, na pia unaweza ukazikaanga na mafuta, lakini utakuwa unakula tu kama kawaida. Kila unavyozidi kukaa hili tikiti linazidi kubadilika ladha kabisa, na ndio maana nikasema naweka kiasi kidogo tu, yani kwa sababu hii kahawa ina nguvu sana, na kipindi unakula kuna mabadiliko tu kila unavyomeza mwili wako utasikia unasisimka hivi, au mwili wako utakuwa unausikia Una hamshamsha fulani hivi, na ili sasa ujue kabisa kama inafanya kazi zaidi pale ambapo umepumzika sasa, mwili wako utaanza kupata joto na mzee mzima utaanza kumwona anaanza kushtuka mdogo mdogo. Umeona, na hisia zako zitakuwa zinakuja, na hapo hamu ya tendo la ndoa litakuja kabisa kabisa kabisa, na litamaliza kabisa kila kitu, na hizi utashindwa kuvumilia kulala kabisa, utaamua kuamka labda na kumtafuta mkeo au mume wako. Hii kitu bwana kinaamsha hisia zaidi, na nakwambia kwamba nadhani ushajua kwa sababu gani pia nimekwambia ukate kipande kidogo, kwa sababu kipande hiki tu kishaanza kukusisimua. Je, fikiria ukila tikiti zima itakuwaje? Eh bwana, nisisahau kukukumbusha tu kama hujasubscribe ndani ya Planta Media, subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Ukigusa tu pale itatokea kengele kwa pembeni. Pia iguse hiyo kengele, utakuwa haupitwi na makala zetu zozote ambazo zinahusu elimu ya mapenzi, kuongeza nguvu_za_kiume, kuongezahamuyatendolandoa na makala zetu nyingi kabisa. Na wengi huwa wanapitwa kwa sababu hawajasubscribe na huwa zinawapita, wanakuja kuona hiki kitu baadaye sana. Hebu tuende na wakati. Bwana, naweza nikawashukuru kwa kusema asanteni.